Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Fred Shirima, ni mwanzishi wa huduma inaitwa The Grace of God International Ministry. Tunapatikana mahali hapa Bunju B sokoni, nyuma ya kituo cha mafuta Petro Africa. Ndipo hapa tunavyofanya maombi na ndivyo tunavyofanya huduma zetu, kwa sababu kuna kipindi ambavyo tulikuwa tunafanya Bunju Mianzini, tumehamia hapa. Tunamshukuru Mungu ametubariki sana. Tunayo mipango na mikakati mikubwa. Tunaokaribisha kabisa kwenye vipindi vyetu ambavyo tunaanza Jumanne wiki tarehe 31 vya Morning Glory. Anza na Bwana. Tunaokaribisha sana kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye anataka tuombe bila kukata tamaa. Tunaokaribisha popote popote pale ulipo, uje hapa Bunju B sokoni, nyuma ya kituo cha basi au kituo cha mafuta Petro Africa. Kuko uwanja unaitwa Tiger. Tunaanza maombi yetu asubuhi saa 11 asubuhi mpaka saa 1 kasoro, Morning Glory. Anza na Bwana. Tutaenda kuombea vitu mbalimbali, mambo ya familia, mambo ya nchi, vitu binafsi. Majira haya ambayo tulionao sasa hivi sio majira ya kulala, ni vipindi ambazo za Anza na Bwana. Nitakufundisha namna ya kufanyika kuwa mwombaji, mikakati ya ushindi. Nitakufundisha jinsi gani nguvu za giza zinazofanya kazi usiku wa manane. Neno la Mungu nasema kwamba watu walipolala wakabadilishiwa vitu. Baraka zako zimebadilishwa kwa sababu ya kulala. Njoo maombi ya asubuhi ya Anza na Bwana. Mimi mwenyewe mwinjilisti Fred Shirima nitakufundisha namna gani ya kuwa mwombaji maombi ya usiku wa manane, faida zake na athari za wale watu ambao hawaamki usiku na kuomba. Mkristo mwenye afya lazima aweze kuamka usiku na kuomba. Najua kuna sehemu ambao unafundishwa maombi ya Morning Glory, lakini maombi haya ni tofauti. Mungu amezungumza na mimi tuweze kuinua jeshi kwenye eneo la Morning Glory, na uzoefu wa miaka 10 wa Anza na Bwana. Usikose. Popote pale ulipo unaangalia hichi kipindi, Bunju B sokoni, nyuma ya kituo cha mafuta cha Petro Africa. Uliza uwanja wa Tiger. Popote pale ulipo utaona nyuyo namba zinapita za scroll au ziko kwenye bango hapa, nipigie simu. Tunaanza Jumanne ya wiki hii saa 11 kamili tarehe 31, na Jumatano ile tarehe 1 tunaenda kuweka msingi jinsi gani ambavyo Mungu anavyotenda kazi. Usikose ya maombi, ni maombi ya kipekee. Mungu alifanya mianga, mmoja utawale mchana, mmoja utawale usiku. Usikose. Nitakufundisha mikakati ya namna gani ya kupambana na nguvu za giza usiku, namna gani ya kuanza na Bwana, kwa sababu sisi Mungu anachotaka sisi kwetu maisha yetu umfanye Mungu wa kwanza. Karibu sana ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana.